Bwana Yesu asifiwe. Salamu alaikum. Kwa jina naitwa Elias Barnabas almaarufu Barnaba Classic, mwanamuziki wa kizazi kipya Bongo Flava Tanzania. Niko hapa kwenye ushawishi kwenye upande wa vijana kama mlivyosikia hapo awali alivyoongea katibu. Ulimwengu wa sanaa umetawaliwa kwenye digital platform, maana yake ni kuona na kusikia. Wazungu wana kauli moja wanasema, the way you look, the way you present, the way you speak, the way you are. It's a digital. Ulimwengu unakimbia, generation inakimbia. Na sisi vijana lazima tukimbie, lakini hatutakiwi kukimbia vibaya. Ubaya wa digital ndio maisha halisi ya sanaa, kwa sababu tunaishi kwenye kuona. Na when we came into outside, people that believe in pictures. Ndio maana digital ni mtu atakavyokuona umeandika ndio atachukulia hivyo, atakachoona umesema ndio atachukulia hivyo. Kwa hiyo we should be careful kama vijana, lakini nazungumza kama champion kwenye hii kampeni ya Be Smart au kama balozi ambaye pia tumepata nafasi kuwakilisha wasanii wetu wengine au wenzetu wengine kwenye generation ya muziki. Ndio maana Mobetto yupo hapa pia kwa niaba ya watu wengine, walembo, wafanyabiashara, wadau mbalimbali kama yeye na Dully huko kama mchekeshaji. Lakini kwenye sekta ya muziki sisi tunatengeneza muziki. Muziki una vitu viwili, kuna sauti unasikia, lakini kuna picture. Na tunaelimisha pia. Haimaanishi tu kama ulivyosikia Barnaba yuko hapa kwa sababu anatumia mitandao vizuri, lakini tutakutana na changamoto nyingi. Na katika changamoto tunazokutana, saa nyingine tunafanya matukio ambayo huenda tunatengeneza sumu ya kuambukiza vijana wengine wafanye hivyo, kwa sababu sisi ni vijana ambao tuko kwenye generation inayokimbia, maana yake ni ulimwengu unaopita. Na unajua ubaya wake wanasema don't think about yourself, think about your generation. Usifikirie wewe, it's your done. Maana yake kuna kizazi kinachokuja, lazima utengeneze influence ya watu wanaokuja, misingi mizuri. Kwa hiyo sisi tuko kwenye kushawishi vijana watumie mitandao vizuri, kama alivyozungumza katibu, fursa ziko nyingi. Tukitumia mitandao vizuri, maana yake ni ajira iliyo rasmi kwa vijana itakuwa, lakini tutapunguza makundi mengine mengi kwenye kubanana kwa watu wengine ambao wako huko, huenda wangetumia mitandao na wangegraduate vizuri kwenye maisha yao. Lakini pia hatuzungumzii tu kuwa smart kwenye mitandao, kwenye namna ya picture au kwenye mazungumzo, lakini tunazungumza mpaka kwenye maisha halisia pia kwenye sanaa. Maanake sanaa ikibebwa vizuri kuanzia kwenye mitandao mpaka kwenye hivyo vitu ambavyo tunatumia na hizo sisi zetu, still bado tunaweza kuwa tunaitangaza taifa vizuri, uchumi ukaongezeka kupitia sanaa kwenye mitandao vizuri, vijana wakajikwamua vizuri, na mambo mengine pia kalijenga taifa vizuri zaidi kwa kutumia mitandao hiyo. Kwa hiyo furaha yangu nikiwa kama champion kwenye kulitangaza hivi, nitafurahi pia kuona waandishi wa habari mnatunga mkono kwenye kulisemea hili. Sisi tuko kama wawakilishi, lakini tukipata support nyinyi kwenye kulisemea pia itakuwa vizuri. Lakini pia penalty zipo kwenye mitandao. Kama celebrity tunakutana na vitu vingi sana. Na unajua sikwambie mtu, sisi wasanii tunaimba kwenye umri wetu, tuna wazazi na tuna familia nyumbani wanatuangalia. Na kuna mtu amekaa asubuhi from the morning to evening, amekaa kazi yake ni kuandika tu na kumzungumzia fulani. Unakuta na wala sio kama anavyosema katibu amzungumze vizuri. Na kama nilivyosema awali, tunaishi kwenye ulimwengu wa digital, ni kuona na kusikia. Kitu cha ajabu mimi nikiwaambia hapa, babangu mzazi juzi amenitext ananiambia, mwanangu na mimi niko WhatsApp. Nikamuuliza vizuri, mzee wewe ni nani huko WhatsApp? Akaniambia ni mimi mzee Elias. Mzee Elias, nikamfungua pale kwenye picha, profile picha, naona ana picha yangu mimi na yeye tukiwa niko utotoni. Manake picha haraka haraka ikanijia sasa, okay, kumbe mzee sasa hivi hata nikiposti picha zangu mbaya huko na maana zinamfikia. Lakini sasa hivi nikaja kugundua kwamba mzee yuko WhatsApp, mzee wangu yuko Twitter, mzee wangu yuko Instagram, mzee wangu yuko kwenye the whole platform. Kwa hiyo unakuta nikawaza kwa haraka haraka hata nikiwa na noise mbaya, maana yake sitamfikia mzee, sitamkwaza, kwa maana yake tuna wazazi na tuna watu wanaotuangalia kwenye mafamilia. Tunapoathirika kimitandao au kwenye ulimwengu wa digital, na hata familia zetu pia zinaathirika vile vile. Kwa hiyo nimefurahi kuwa sehemu ya kuhamasisha vijana, na nikwambie tu ndugu katibu, mimi nitakuwa balozi wako mzuri kwenye kulisemea hilo, na furaha yangu ni kuona waandishi wa habari pia mtatuunga mkono kwenye hili, lakini pia furaha yangu nitafurahi kuona zaidi tunakwamua vijana wengi, kwa sababu walioathirika ni vijana sana.
Nashukuru sana.
Hata wanaotukana kwenye mitandao ni heji yetu na ulimwengu huu ambao tuko. Kwa saa zingine kwa sababu hawajapata elimu ya mitandao vizuri, lakini tukiwahamasisha na sisi kama tulivyozungumza, maana sisi ndio wahanga wenyewe. Kwa tukitumika kama mifano vizuri, itakuwa ni rahisi sana kuokoa hicho kizazi. Kwa shout out to you guys.
Nafurahi kuwa kwenye hii sehemu ya kuhamasisha hii kampeni, lakini naahidi kuitumikia vizuri. Asante sana.
Asubuhi. Kwa majina naitwa Abdallah Sultan almaarufu kama Dulvani, Mama Chogo, Chogo ama Baba Chogo. Kwanza kabisa napenda kutoa shukrani zangu za dhati kwa TCRA na TCRA CCC kwa kuanzisha kampeni hii ya Be Smart. Lakini vile vile nikiwa kama champion, kijana ambaye natumia mitandao vizuri kwa kunipa ajira, napenda kuwa mmoja wa balozi ambao pia nitaenda kuwaeleza vijana wenzangu jinsi gani wanaweza kutumia mitandao vizuri ili iweze kuwa ajira kwao. Kwamba sio lazima mtu uposti picha mbaya, sio lazima mtu utukane watu mtandaoni, sio lazima mtu uwe unafanya vitu viovu mtandaoni kwamba ndo vinaweza vikawa vitu vizuri kwako. Kuna vitu vingi vya kufanya kama kijana, unaweza ukatumia kipaji chako imradi uweze kuwa moja ya watu ambao wamefanikiwa kwenye maisha. Mimi sina mengi ya kuongea kwa sababu mengi yashaongeleka, na napenda pia kuwaalika na nyinyi waandishi wa habari kuwa moja ya watu ambao tutaungana mkono na kuweza kufikisha ujumbe huu kwa vijana wenzetu. Asante sana.
Malizia na cheko kidogo la mwisho.
Nilisahau hilo.